Ilikuwa usiku pakakucha, nuru ikamulika, kisha jua la utosi lenye kuleta umeme wa jua, kisha wito alasiri ukasikika, kisha jua likazama, ikawa magharibi, likatanda giza totoro, macho ya mwana Amerika kwa kuzaliwa, mwenye moyo wa Kiafrika, mtoto wa kanisa aliyesimamisha ngumi ya Kiislamu Juni 3, 2016. Muhammad Ali, moyo uliacha mwili, mikono ikavua gloves sparing zikasimama. Hakukuwa na jabu tena wala ambakati chemba kidevu. Muhammad Ali, bondia aliyetikisa dunia, mtoto wa mchoraji mzaliwa wa Louisville, Kentucky mnamo Januari 17 mwaka 1942, Marekani mweusi kutoka familia ya watu masikini ambaye ndoto zake zilianzia kwenye tukio la shari la kuibiwa baiskeli na kuwa nuru ulimwenguni. Jina alilopewa na wazazi wake ni Cassius Marcellus Clay, lakini Februari 1964 wakati wa kuwania pambano lake la kwanza la ubingwa wa dunia dhidi ya mtetezi wa taji hilo Sonny Liston, Clay hakuwa akijulikana sana kwa wakati huo, lakini raundi ya sita Liston aliungama na kupoteza pambano, yani alipigwa TKO. Mwaka huo ndio alisilimu na kujiunga na kundi la Nation of Islam lililokuwa likiongozwa wakati huo na mwanaharakati wa haki za Wamarekani weusi Malcolm X, na kubadilisha jina la Cassius Clay na kujiita Muhammad Ali. Safari ya Ali katika masumbwi ilianza akiwa na umri wa miaka 12 alipoibiwa baiskeli yake na kuahidi kumsaka mwizi hadi ampate. Ndipo aliposhauriwa kujifunza ngumi kwanza kisha amtafute, na huo ulikuwa ni ushauri wa polisi alipoenda kuripoti tukio hilo. Joe Martin aliyekuwa kocha wake anaelezea jinsi kijana huyo alivyokuwa akilia huku akiahidi kumtandika mangumi aliyemwibia baiskeli yake pindi akimpata. Joe alisema alikuwa na bidii zaidi kuliko watoto wote wengine aliowahi kuwasimamia. Muhammad Ali sio tu katika masumbwi, lakini pia alishiriki kupigania haki za binadamu na ubaguzi wa rangi, ambapo historia inaonyesha aliwahi kukataa kuingia katika jeshi la Marekani akipinga vita vya Marekani nchini Vietnam, na alikataa kutekeleza sheria ya kutumikia jeshi. Mnamo mwaka 1967 sio tu kufutiwa leseni yake ya ubondia, lakini pia alikamatwa kisha kutupwa jela kwa kosa la usaliti kwa kukataa kujiunga na jeshi la Marekani ili kushiriki vita vya Vietnam, ingawa baadaye bondia huyo wa aina yake aliachiwa kwa dhamana. Alipoulizwa kuhusiana na sakata hilo, Ali alisema, "Kwa nini nivae gwanda na kusafiri umbali wa zaidi ya maili 10,000 kutoka nyumbani kwenda kuangusha mabomu na risasi kwa Wavietnam, na wakati kwa wale wanaoitwa Wenegro, yaani Wamarekani weusi, kule Louisville wanatendwa kama mbwa na kunyimwa haki zao za kibinadamu? Hapana, sitaweza kwenda kokote kusaidia mauaji na kuchoma nyumba za taifa masikini." Wasanii na wasomi mfano Richard Burton na Henry Fonda au mwandishi wa vitabu Truman Capote wakampigania mpaka Muhammad Ali akaruhusiwa tena kurejea ulingoni baada ya kulazimika kukaa nje kwa miaka 3. Inasemekana medali yake ya dhahabu baada ya kushinda pambano la ndondi katika mchezo wa Olimpiki mjini Rome nchini Italia mnamo mwaka 1960 akiwa na umri wa miaka 18 aliitupa ndani ya mto Ohio kwa sababu alikasirishwa na jinsi watu weusi walivyobaguliwa nchini mwake. Kuna wakati aliwahi kuulizwa angalitaka kukumbukwa vipi? Alisema kama mtu ambaye hakuwahaini watu wake, na ikiwa hilo haliwezekani, basi ajulikane tu kama mwanandondi mzuri, na hajali hata usipotaja alivyokuwa mwenye umbo la kuvutia. Ali alitundika gloves na kuacha punching bag na maumivu mwaka 1981 baada ya kutamba kwa takriban miaka 40.
Akivunja rekodi ya kutwaa mataji matatu ya uzito wa juu wa dunia mwaka 1964 baada ya kumpiga Sonny Liston akiwa na umri wa miaka 22 pekee na kushitua ulimwengu. 1974 alimshinda George Foreman katika pambano lililofanyika Kinshasa, Zaire wakati ule, katika pambano linalokumbukwa kuwa moja ya mapambano makubwa katika historia ya ndondi. Septemba 15 mwaka 1978, bondia Muhammad Ali alimshinda bondia Leon Spinks katika jimbo la Louisiana lililofanyika katika uwanja wa Superdome katika mji wa New Orleans na kunyakua ushindi wa pambano la uzani wa juu la dunia la ndondi kwa mara ya tatu katika mchezo huo, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa mwanandondi yeyote. Mwaka 1999 aliteuliwa na kamati kuu ya michezo ya Olympic kuwa mwanamichezo bora wa karne. Alifariki dunia Ijumaa usiku akiwa na umri wa miaka 74 katika hospitali ya Phoenix area, Arizona nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu kutokana na tatizo la upumuaji uliosababishwa na ugonjwa wa Parkinson disease. Muhammad Ali aliacha hazina ya watoto tisa ikiwa ni pamoja na binti yake Laila ambaye ni mwanandondi kama baba yake. Mpaka sasa hivi ameshinda ubingwa wa dunia katika ndondi kwa wanawake. Muhammad Ali alikuwa bondia mwenye machachari ambaye aliburudisha wapenzi wa ndondi duniani kwa uhodari wake, maneno makali na ya mzaha dhidi ya mpinzani wake na uchezaji wa ndondi akichanganya na spidi. Na hizi ni baadhi ya nukuu zake: "Nilipigana na mamba, nikapambana na nyangumi, nikakumbatia moto, niliipeleka jela radi. Mimi ni mtu mbaya. Wiki iliyopita niliua mwamba, nikajeruhi jiwe, nilisababisha jiwe likalazwa hospitali." Baada ya kifo chake, watu mbalimbali walitoa hisia zao kumhusu Muhammad Ali. Aliyekuwa mwanamasumbwi George Foreman aliwahi kupambana na Muhammad Ali katika mechi iliyofanyika Zaire, kwa sasa DRC, kabla ya Ali kuibuka mshindi. Anasema Muhammad Ali alikuwa na ushawishi wa kukufanya umpende, na iwapo usingempenda angekufanyia vituko zaidi ndiyo uweze kumchukia zaidi. Floyd Mayweather Jr aliandika katika mtandao wa Instagram, "Leo moyo wangu unanung'unika kwa kumpoteza mwanzilishi bondia hodari, bingwa na shujaa kwa vyovyote vile. Hakuna siku niliingia katika ulingo wa ndondi bila kumkumbuka. Ucheshi, uzuri wako na vinginevyo ndio vitu tutakavyovienzi." Nduguye Muhammad Ali, Rahman Ali, alisema marehemu alikuwa akitaka amrushie mawe. Nilidhani ameshikwa na wazimu, lakini mawe hayo angeyahepa yasimpige. Sikuweza kumpiga. Malcolm X yeye alisema kuwa ndio mwanamichezo hodari mweusi aliyewahi kumjua na ana umuhimu mkubwa kwa watu wake, kwa sababu mabilioni ya watu kutoka Afrika, Asia na Uarabuni wanampenda na lazima ajue majukumu yake. Muhammad Ali, mwamba wa masumbwi, unaweza kumwita the greatest, mtu mbaya kama alivyojiita mwenyewe. Ulimwengu bado unamkumbuka kwa namna alivyoutumia mchezo masumbwi kutoa burudani kwa mashabiki na harakati za kutetea haki za binadamu na ubaguzi wa rangi. Dunia itaenda kisha itaisha, umauti utabaki kuwa fumbo kubwa ikiwa hakuna mwenye siri kuhusu kifo. Muhammad Ali ameenda kwenye siri hiyo. Sisi hakuna cha ziada, tumebaki na picha yako na maneno yako. Hakika wa kumtukuza ni Mungu pekee, mwanadamu aliyependa asili yake na kupinga uonevu. Na